Walikuwa wanachukulia Bi Hindu tu anaumwa kawaida, lakini Bi Hindu anaumwa. Huyo mwenyekiti tulimuona mara moja tu, yani katika watu wa Simba hatujawahi kumuona mwingine zaidi ya watu hao. Najifunza binadamu, hata ukiwa unatenda mema usifikirie kama utalipwa mema.
Huyu ni mmoja kati ya binti wa Bi Hindu, watoto wa Bi Hindu. Ni mtoto wa ngapi?
Mtoto wa saba
Mtoto wa saba. Unaitwa nani?
naitwa Mwanaidi.
Mwanaidi. Poleni sana kwa kumuuguza mama.
Tushapoa.
Huu ni kwa muda gani sasa tangu mama tatizo limeanza kumsumbua?
Kweli mama tatizo limeanza kumsumbua muda mrefu. Kama mkono ulianza muda mrefu tangu mwaka jana mwezi wa Ramadhani. Mimi nilikuwa sipo, lakini nikipiga simu anasema mkono ananiuma, mkono, kana meza tu dawa nini, nampeleka hospitali. Tatizo mama alikuwa na goita. Tukawa tumekaa hospitali, mara mkono unazidi mkono. Ikabidi tumpeleke hospitali kwanza, tukaanza na Mwananyamala. Kwenda Mwananyamala kupima, kwa anasema tatizo ni hilo hilo. Ikabidi tukampeleka Sinza. Sinza tukapewa picha, zikaenda zikasomwa Darajani. Darajani ndo akamwambia ende Muhimbili. Kwenda Muhimbili wakamwambia kuwa inabidi Bi Hindu tukufanyie operation. Akafanyia operation ya kwanza, akapewa miezi 3, akae kisha arudi tena. Lakini mkono ukawa mama ukimuuma, yani unamuuma mpaka fahamu unapotea, yani anapoteza fahamu kabisa. Yani inabidi hapo tena hata kama tunakula tunafanyaje, yani na si akili zinataharuki, inabidi tuache tumwangalie kwanza yeye mpaka atakapokuja juu na sisi tunakaa sawa. Ikabidi tena operation ya pili ndio hii, karudia mwezi huu juzi tu hapa. Lakini mkono bado unamuuma. Yani tatizo lililobaki sasa hivi ni mkono unamuuma sana. Yani mkono unamsumbua sana, ndio chanzo ambacho hawezi chochote. Anaweza kaa ndo kama hivyo ulimuona hapa. Umemhoji kwa huo muda ambao aliokaa, lazima ala ndio umetosha hapo sasa. Maumivu yakianza yanaanza, yani yanakuwa halali usiku, halali mchana.
Poleni sana. Na basi kwa katika kuzunguka huko kuna wafadhali wowote labda wa afya yake?
Afadhali ndo juzi hapa kuna jamaa yetu alikuja. Kuna hospitali tukawa tumeelekezwa tumpeleke. Ndio tukawa tumempeleka iko Yombo. Akasema watu kidogo, yeye mama yake alikuwa anasumbuliwa na magoti, akasema jaribuni huko kumpeleka. Ndio tumempeleka sasa hivi kuna dawa ambazo anatumia. Tunataka kwanza tuangalie kama sitamsaidia au vipi.
Mmejaribu labda kuangalia hospitali zingine labda za mbele zaidi ili atibiwe kwa sababu mmeshazunguka sana?
Ndio hapo manake katika hayo maradhi pia tushatumia pesa nyingi kuhusu hivyo. Ndio hapo tunajivuta vuta, tutakachojaliwa tukipata tutakwenda mbele, tunaangalia kwanza tiba ya huko itakuwaje, tukikosa tutarudi tena sehemu zingine.
Na labda mmeshaonana labda na daktari bingwa fulani hivi, labda akamwambia kwamba ili Bi Hindu apone inaweza kagharimu kiasi gani?
Yani kwa daktari bingwa bado, bali sema daktari yake ambaye alomfanyia operation tulikuwa tunamwambia kuhusu mkono, akawa anamwandikia tu madawa. Hatujaonana bado na daktari bingwa, lakini nia yetu ni hiyo, inabidi sasa tutafute daktari bingwa ili amshughulikie mama kuhusu mkono, tuangalie tutaambiwa nini au vipi.
Lakini ikitokea labda mfadhili kamfadhili Bi Hindu, kwa sababu tunamfahamu mama ni mtu, akamfadhili akamchukua akampeleka labda hospitali, nyinyi kama familia hilo mtalichukuliaje?
Hilo tutafurahi sana na tutashukuru sana, na sisi ndio hicho kitu kikubwa tunachokiomba. Kutokana hata Kaole alikuja Chiki wakati hapo kumwanza, manake operation ya pili tuliambiwa kuna mawili ya kupata sauti au kutopata sauti, yani atakapofanyiwa tena katika Goita.
Hebu rudia. Yaani atakaporudiwa kufanywa, ina maana kirudia mara ya ngapi hiyo?
Mara ya pili, yani operation ya kwanza. Sasa hii ya pili ilibidi tuliambiwa kuna goita kwa ndani pia ilikuwa ishaanza na ndani, kwa hiyo inabidi afanyiwe kisha akwanguliwe.
Kwa hiyo kulikuwa na ya nje na ya ndani.
Sasa daktari anasema katika operation tukubali mawili, anaweza aongee au asiongee. Tukamwambia asiongee vipi? Akasema yeye anaweza akawa asiongee, yani sauti ikawa hana. Sababu ikabidi sisi tuchanganyikiwe, wengine tukawa tunakubali afanye, wengine wanasema asifanye. Ikabidi walipokuja Kaole Chiki akasema yuko Bistari alifanya operation hiyo, alifanya huko karibu na Mbeya, sijui kuna sehemu moja kunaitwaje, tumpeleke huko.
Tumpeleke huko kwenye hospitali hiyo. Sasa ikabidi wakubwa tena wakasema haina haja tumrudishe Muhimbili. Kwa shani yake Mungu kafanya Muhimbili hapo hapo, tunashukuru alhamdulillah, sauti zote mbili sauti kapata.
Zote mbili. Aise, poleni sana, poleni sana. Na vipi upande wa nini Simba? Kwa sababu unajua bibi ni shabiki mzuri sana wa Simba. Na vipi na ameitumikia vizuri kabisa. Okay, kwa upande huo nao vipi, mmepata msaada wa kutosha ama ndo nini tena?
Kwa kweli kwa Simba kwanza nataka niseme operation ya kwanza tunaweza kusema mama hela imepatikana kazini kwa Majizo. Tunamshukuru sana, Mungu azidi kumpa moyo. Anamsaidia Bi Hindu. Na Simba mama alipoumwa alikuwa amelazwa Muhimbili, akaja Daasha, Asha Baraka. Akaja siku ya kwanza akasema kuwa nimefanya fanya harambee nimepata 250,000. Tukakaa kama siku mbili siku tatu hivi. Mama akawa tayari, sisi tunatoka, akawa tayari kashapewa ruhusa. Tukakutana na Dasha anakuja hospitali. Kuja bibi anatoka, yeye anatoka, akaingia kuna mzigo nao, akatuletea hela 700,000. Akasema kuwa 500,000 imetoka kwa Mo. Mo kasafiri, kuna sehemu kaniambia nende nikachukue, akatoa 500,000. Na hii 200,000 wametoa wajumbe wa Simba.
Ilikuwa lini?
Operation ya kwanza, ambayo hela ya kwanza ya operation alikuwa ameitoa Majizo.
Kwanza. Ya mwaka jana.
Ya mwaka jana hiyo. Hapo tulikuwa tayari tunatoka na pesa tushalipa kila kitu. Dasha akatuletea 700,000, akasema kuwa 500,000 katoa Mo, 200,000 wametoa wajumbe wa Simba. Akabaki na pesa kama 20,000 au 50 mkononi. Akasema hii inaenda kufanya harambee, na hivi leo timu inacheza, naenda kufanya harambee, nitakachopata nitamletea mama. Kitoko cha hapo hatukumuona tena Dasha kuja wala hata kupiga simu kumjulia mama hali, hakuna. Hiyo operation ya pili kama mama yuko Muhimbili, kuna mtu akawa amekuja pale kumuona mama, kamuuliza vipi za siku, pole Bi Hindu nini, je Simba wanakushughulikia wanakukumbuka? Mama akasema Simba tangu nimelazwa sijamuona mtu. Ile baba akanyanyua simu akampigia Asano, Asani Asano. Akampigia akamwambia, akanamtania sasa nitautani. Yaani nyie Asano mnamwacha Bi Hindu anashughulikiwa na watu wa Yanga nini nini, anamletea. Mama anaumwa hali kama hii mnamtupa nyinyi jinsi anavyoitumikia Simba nini nani nani Asano mimi sijui. Ile baba akakata simu, kwa bahati tumekaa hapo hapo, Asano akaja. Akasema mimi mama sijui kama unaumwa wala kweli sijui nini, akalalamika lalamika pale. Mara akapiga simu akasema basi subiri, akapiga simu kwa mwenyekiti. Akasema bili yote nitatoa mimi. Kwa mwenyekiti ya Simba, bili yote tutatoa sisi. Siku ya pili mama akawa anapewa ruhusa discharge. Tukatumika tunawapigia simu, tuko kwenye kikao, tunapigia simu kwa kwenye kikao, tukampigia Sano kwa kwenye kikao, sisi tukasema mwisho wake tukaona ambaye jamani nendeni nyumbani mkachukue pesa tuje kulipa. Mara tumekaa kama kwenye saa moja hivi, maana ilibidi tumekaa kwa subiri wao mpaka imefika saa 1:30 kiza kinaingia tena. Kaambia tunaeni, mara sisi tukawa tushalipa tayari. Akapiga simu mwenyekiti, halo vipi mmefikia wapi? Tukamwambia sisi tulikuwa tunawasubiri nyinyi. Nyinyi hapo mna kiasi gani? Tukamtajia kiasi tulichokuwa nacho. Na yeye akatuma 460,000. Ndio ile aloituma. Sisi pale akawa tayari tushalipia, tukamchukua mama tukawa tumerudi zetu nyumbani. Mimi nikampigia simu, nikamtumia message kwa Sano, tukamwambia asante, tunashukuru mzigo tumepata. Tukarudi zetu. Lakini pia tunawashukuru na watu wa Kaole. Yaani watu wa Kaole tunawashukuru kwanza, wanakuja kumuona mama kila leo na akija haji mmoja. Yaani nahisi wanavyomaliza mazoezi wote wanakuja, walichojaliwa japo kidogo wanamletea.
Do, poleni sana. Unahisi tatizo ni nini hapo? Kwa sababu inaonekana kama watu wanajivuta hivi fulani kuweza kumsapoti Bi Hindu, na wakati sisi tulijua kwamba labda pengine Bi Hindu kwa mfano alivyoitumikia Simba ingeweza kusimama labda kumchukua kwamba Bi Hindu wamsimamie, sio mtu wa kuanza kuomba hii michango michango 500 500 na ngapi na shingapi shingapi.
Sana.
Mnahisi kwamba tatizo ni nini hapo?
Yeye nataka kueleza kama kwa Simba hata sisi wenyewe tunashangaa. Kutokana si wenyewe Bichuma anaishughulikia sana Simba. Halali kuna watu hatuwezi kutaja kwa tutajana kwa majina, mtu anakuja mpaka saa 7 ya usiku, saa 6 wakati akiwa anataka sehemu ya kukaa. Bi Hindu ndo kila kitu.
Haiwezekani kwa Bi Hindu sasa hivi ana matatizo, mtu anakuwa kama hajui Bi Hindu kama ana matatizo. Yaani kila kitu kwenye kila kitu, yani na sio leo sio jana, watu hawalali. Mtu mwingine utakuja anakuta anakuja nyumbani saa 7 ya usiku anagonga mpaka sisi wenyewe tunakasirika, mama ulali. Ah, nitafanya nini, niacheni. Najua mwenyewe ndo mapenzi yake tunamwacha. Lakini leo Bi Hindu yuko katika hali kama hii, yani kama vile wanapiga piga chenga, mtu anajivuta, ni vitu kwa kweli sio vizuri wanavyofanya. Inabidi wamwangalie huyu ni mama yao. Ehe, na anawatumikia.
Kwa hiyo tangu kipindi kile hata kuja nyumbani kumuona, kupiga simu kumjulia hali na nini.
Hakuna. Hata ndo juzi hapa tumeona watu wa mpira pesa wamekuja watatu tu, Hassan Dalali na watu wawili wengine siwajui. Ndio walikuja kumuona. Huyo mwenyekiti tulimuona mara moja tu. Yaani katika watu wa Simba hatujawahi kumuona mwingine zaidi ya watu hao.
Bi Hindu lakini alikuwa karibu pia na Mo Dewji kina nani, Hawajapiga hata simu hata kufika jamani kweli.
Hawajapiga simu hata kufika. Sasa siwezi kusema hawajui, wanaweza kawa wanajua au labda walikuwa wanachukulia Bi Hindu tu anaumwa kawaida, lakini Bi Hindu anaumwa. Na midhali mtu unaweza ukajiuliza, huyu bibi mpaka leo haonekani, hatumuoni, mpira wa Simba na Yanga huu hapa unakuja, Bi Hindu mpaka leo kweli? Kwa mtu mwingine lazima utajiuliza, kwa hiyo Bi Hindu nasikia anaumwa kweli, Bi Hindu anaumwa kwa jinsi Bi Hindu anavyoipenda Simba. Haiwezekani, lazima.
Mimi mzaliwa kwenye Simba.
Sisi tunakuwa na Simba.
Do.
Yeah.
Ise, poleni sana. Kwa hiyo wewe unajifunza nini kwa mama ambavyo alivyokuwa akijitoa hivyo kwa watu? Unajua, yani mimi actually nimeanza kumfahamu Bi Hindu muda mrefu kidogo tangu niko mtoto. Yani ni mtu wa watu, unajua. Kwa hiyo hata nilivyosikia kwamba Bi Hindu anaumwa na amekosa pesa ya matibabu, kwa kweli kitu kiliniumiza sana. Nikasema ina maana hawa watu wote waliomzunguka kweli wameshindwa kufanya kitu kwa ajili yake, yeye amefanya mangapi kwao? Wameshindwa kumsaidia Bi Hindu kupona kwa vile yeye Bi Hindu alivyokuwa akijitoa kwa watu. Lakini kwa sasa unavyoona mrejesho katika hali ya kuugua, watu wanakuwa kama na mwitikio sifuri hivi. Unajifunza nini?
Yaani mimi najifunza binadamu, hata ukiwa unatenda mema usifikirie kama utalipwa mema. Yuko mtu ambaye atakumbuka, kuna wengine wanakumbuka kwa huyu kanifanyia mema basi nitamlipa mema, lakini usitegemee sana kuwa nafanya kuna malipo. Fanya tu kwa vile Mungu mwenyewe una mapenzi na kile kitu au yule mtu unampenda.
Okay. Una kipi sasa pengine labda cha mwisho ambacho unaweza ukaongea, labda tuseme basi, kwa sababu hatuna uhakika kwamba ni kweli hawajui kama Bi Hindu anaumwa. Tuhisi tulipeleke tu hivyo kwamba hawajui kama Bi Hindu anaumwa, hawana taarifa kama Bi Hindu anaumwa, tukubali hiyo hali.
Hawajui anaumwa. Watu ambao Bi Hindu hawajui, naona wamemuona hali yake. Kwa hiyo tunaomba msaada wao tu.
Okay. Haya mtazamaji, huyo ni Mwanaidi, mtoto wa Bi Hindu, mtoto wa saba, mtoto wa saba, binti wa saba wa Bi Hindu, na Mungu alimjalia Bi Hindu watoto 11 kama sikosei, si ndio? Ila sasa hivi imebaki wangapi?
Sasa hivi tumebaki watano.
Watano.
Mwanaume mmoja, wanawake wanne.
Haya. Ndio yule wa mwisho wa kiume.
Wa kiume ile mlikuja jana mkamkuta pale, hiyo ndio wa mwisho.
Okay. Kwa hawa ni wote nimebahatika kuwakuta hapa kama wote hivi. Hali ya mama kiukweli sio nzuri, wameacha kazi zao, wameacha biashara zao, wameacha kila ambacho alikuwa anakifanya kuja kumwangalia Bi Hindu. Wewe ambaye Bi Hindu alikuwa anakufurahisha kupitia mitandao ya kijamii, kupitia posti zake za Instagram, kupitia vichekesho vyake, kupitia movie zake, kupitia kazi zake alizokuwa akizifanya kama za utangazaji, umeguswa vipi na ugonjwa wa Bi Hindu? Hali ya Bi Hindu ndo kama hivyo ambavyo unaiona. Hawezi kukaa muda mrefu, hawezi kuongea muda mrefu. Yani kikweli kwa namna yoyote ukiguswa haulazimishwi. Ukiguswa na hali ya Bi Hindu unaweza ukafanya chochote. Naendelea kukukumbusha namba ndio hiyo ambayo inapita hapo chini kwa namba ya simu ya mkononi kupiga ama kutuma pesa. Lakini pia kwa wewe ambaye utatamani kutuma kupitia account number, unaweza ukatuma kupitia account number hiyo ambayo inapita hapo chini. Unaweza ukatuma hapo kiasi chochote kwa ajili tu ya afya ya Bi Hindu, ili tumuone tena basi Bi Hindu akirudi katika kutuburudisha, kwa sababu unajua alikuwa ni rafiki yetu, mtu wetu wa karibu. Tulikuwa tunapenda Vichekesho vyake, tulikuwa tunapenda movies zake, tulikuwa tunapenda kumsikiliza akitangaza. Mwenyewe nilikuwa nikiongea naye anasema kwamba kiukweli kati ya vitu ambavyo ninavikumbuka sana ni kutangaza. Bwana, mimi naitwa Given Mashishanga, lakini aliyesimama nyuma ya kamera anaitwa Boy Perfect, moja kwa moja kutoka Magomeni hapa alipo Bi Hindu anapougulia na watoto wake wako hapa. Lakini wewe ni kusiendelea kuwa pamoja nasi, endelea kutazama Global TV na sisi tuko pamoja nawe. Asante na kwaheri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.